Atusujudu. Kwa hiyo nakwambia sifa ya kwanza ya mtu mwenye kunapitia matatizo iliyo sawasawa na mapenzi ya Mungu, number 1 ni mtu anamjua Mungu, kwa hivyo ameokoka. Lakini number 2, huyu mtu ni mtu anaogopa Mungu na kutumikia Mungu. Lakini number 3 ni mtu anamtumainia Mungu maisha yake kwa kila kitu.
Kitu.
Na mtu wa aina hiyo hawezi kukosa ibada kwa sababu ya kazi. Mtu wa aina hiyo Mungu ndiye yuko na nafasi ya kwanza kwa maisha yake, kazi nafasi ya pili, watoto nafasi ya tatu, biashara nafasi ya nne. Lakini sifa yao ya nne, wakati tatizo ilitoka, unisikilize vizuri, wote waliomba.
Ndiyo baba.
Lazaro alipougua, kuanzia Lazaro, Marta na Mariamu wakatuma ujumbe. Kwa hiyo ni maombi kwa Yesu. Sasa rafiki yako mpendwa ni mgonjwa sana. Unajua kuna watu wameokoka wanapenda Mungu, lakini problem ikitoka nguvu ya kuomba wafanye nini? Hawana, ni kulalamika, kunungunika, kuambia kila mtu problem zake. Sasa hiyo sio sifa ya mtu anayemtumainia Mungu, na sifa ya mtu mwenye awe na matatizo yenye kusudi ya mapenzi ya nani? Ya Mungu, na kusudi jina ya Bwana ifanye nini? Itukuzwe. Lazaro, Marta, Mariamu waliomba. Unapojua unapoomba ni silaha. Unasema mwanajeshi wote iko na nguvu wakati iko na silaha. Hata mwanajeshi wa Marekani akija hapa, lakini kama ana silaha, raia hata wa Tanzania tunaweza tukamshughulikia. Lakini akija na silaha kalikali inakuwa vigumu. Sisi wote tunafanya nini? Tunamuogopa. Marta, Mariamu na Lazaro waliomba. Yesu mwenyewe alipojua sasa anataka kwenda kuuawa, Biblia sasa akaenda kuomba, akasema, Baba, ikiwa ni mapenzi yako kikombe ifanye nini?
Kiniepuke.
Inipitie.
Yeah.
Anaenda kuomba. Danieli alipojua kwamba wameweka mtego, mtu atatupwa ndani ya tundu ya simba, ya shi mwenyewe anaweka simba mkule. Biblia inasema kwa siku alikuwa anaomba mara ngapi? Mara tatu. Akaendelea kumuomba Mungu. Meshaki, Shadraki na Abednego walipopelekwa mbele ya mfalme, mfalme yuko anataka kuwashawishi, angalia, angalia, nimesikia, ninajua wamesingizia. Sasa nataka kuweka pale ile sanamu, filimbi ipigwe, zeze ipigwe, msujudu wao. Akamwambia maombi ya wazi, anasema sisi hatutaabudu Mungu wetu. Kwa hiyo wanamuomba nani? Mungu wao, ule wanaomtumainia, ule wanaomtegemea. Na mara mingi watu wako na matatizo, lakini wanatembelea wakinungunika, wakilia, wakijisikilia huruma. Lakini Mathayo 7:7 inasema ombeni nanyi mtapewa.